Huyo jamaa ulidesha ni tutapatana baharini pia.
Ah, kwamba huku baharini nashangaa vipi?
Au sio? Ah, sana basi sisi tunio hapa tungoje. Alafu wewe ulimtafuta na simu ulimcheki.
Nilijaribu jana bwana.
Sawa, haina noma. Twende tungoje tu hapa.
Mind kani jamaa. Sasa tumsubirie mpaka saa ngapi hapa ndo
Wewe usijali wewe. Wewe atatokea tu, twende tumgoje, kuwa na subira.
Msubirie.
Yeah. Usifanye haraka, vitu vizuri havitaki haraka unajua. Twende tumsubiri tuje kuona kama atatupa majibu gani, majibu ya mwelekeo vizuri, sawa fresh.
Ah. Ila tujulishe kuhusu ule dem vipi?
Lakini akinini? Ah. Sawa, haina shida.
Smile.
Sisi tumgoje, tusichoke kumgoja.
Acha tuwe na subira.
Eh. Sawa sawa, haina noma. Na anakawia kweli yani.
Shangaa.
Ulimtafuta kwenye simu
Jana nilimtafuta kwenye simu bwana.
na akasema tukutane huku baharini.
Tukutane huku baharini.
Sawa, haina noma.
Shangaa.
Wewe tumgoje, haina noma.
Ah, lakini mimi naamini ile misheni itafaulu.
Safi sana. Nikifaulu yani nitasikia raha sana kwa sababu bosi bado ananisumbua ndotoni. Ah, we apitia maisha magumu kaka. Bosi ananisumbua bosi.
Mind bwana, kila kitu kitakuwa fresh.
Ah, mimi hivyo ndivyo navyotaka.
Jamaa akipatikana tutapanga
Hivyo ndivyo navyotaka sasa. Hivyo ndivyo navyotaka. Kwa hivyo yani mambo yakiwa shwari nini, utaenjoy pia wewe mwenyewe.
Smile. Sasa mimi nataka yani kila kitu kiwe fresh.
Sawa sawa. Aya, at least yani kidogo na mimi nipate hata chembe ya usingizi bro. Ah, namaliza wiki saa hii sipati usingizi. Kile nikifumba macho hivi, bosi ananikujia tayari ndotoni. Kile nikifumba macho ananikujia ndotoni. Da, mpaka sometimes naogopa kulala yani inabidi yani nikeshi nikiwaza.
Usimind.
Ah, aminia bro, nateseka eh.
Hiyo kali.
Ah,
Hiyo kali inakusumbua sana.
ananisumbua sana. At least yani itokee yani huyu mwanamke yani at least nimtoe kafara nimtulize bosi kabisa alipokwenda yani huyo bosi. Na mimi at least niishi maisha ya raha. Kwa sababu sasa siishi na raha, hata pesa kama uko nazo lakini furaha bro.
Usimind. Kitu muhimu.
Ah, furaha ni kitu muhimu na kile sio eti kila unayemuona eti uko na raha moyoni mwake uko na furaha. Furaha si hivyo bro. Ah, we bro, ukosefu wa furaha bro noma.
Jamaa mwenyewe akawia bwana.
Ah, anakawia kweli yani.
Kawia.
Da. Ah, lakini tumgoje.
Ah,
Wewe si unasema alisema atakuwa hapa huyo tutakutana hapa, si tumsubiri.
tutakutana hapa na hata ameshangaa tumuone.
Ah, kwa nini? Wewe tumgoje. Tumgoje. Tusichoke kumgoja na tuwe na subira kidogo.
Ah,
Atatokea. Anaweza kuwa pia labda alikuwa na shughuli shughuli zake pengine maybe eh. Lakini atatokea. Huyo muhimu na atokee.
kila kitu itakuwa fresh.
Eh. Kweli. Akitokea tu basi mambo yatakuwa shwari. Tumsikie kama atasemaje. Akitupa majibu mazuri pia sisi wenyewe tutasikia raha. Tutasikia raha.
Mchongo tumeanza muda mrefu sana.
Ah, sana wewe nateseka bro, nateseka tena sana yani.
Shangaa sasa yani.
Ah, kwambia mwanangu yani nateseka kinoma yani. Da. Sawa tu lakini haina shida, tu tumsubiri.
Najua haikupi raha kabisa.
Ah, sisikii raha kabisa yani. Sisikii raha mpaka kidogo. Wallahi. Yani inaonekana kama yani mwisho wa siku mimi nisipotimiza hii ahadi yenye nilimpa bosi kwamba nitamtolea kafara yake ya mwisho, ah, mimi naweza kuaga dunia, naweza kuangamia kweli.
Ah,
Kweli, mimi nakwambia bro, kweli sikufichi.
usiwe na mawazo hayo.
Ah, Takosaje kuwa na mawazo mimi?
Na subra, si credit.
Mawazo ni lazima niwe nayo.
Akifika tu tutapanga fresh hiyo.
Ah, takuwa vizuri sana akifika kwa sababu da na amekawia kweli yani. Amekawia tena sana, tena sana, amekawia sana yani. Sijui kama kivipi yani. Vipi vipi huko aliko, kama anapanga nini kuhusu na hukubeba simu.
Sana
Da,
sahau.
utasahau vipi simu wewe?
Mimi mwenyewe tayari nilikuwa nasema yakikosekana kidogo pia mimi nitajaribu ku
Ah, utakosa vipi simu wewe? Saa hii sasa ndo noma sasa. Sasa inabidi tumsubiri.
nikuwe na subra.
Eh, sawa, haina shida. Acha tumsubiri. Eh. Tumgoje.
Akitokezea kila kitu kitakuwa fresh.
Ah, ndio tumsubiri tu, haina noma. Tumsubiri kwa sababu apitia changamoto sana yani. Sana. Acha tuone itakuwaje. Kwa sababu da
Wanangu, wewe niambieni
Oh,
shwari da sana kabisa.
chonjo uli, mbona sasa wanangu, mmeningoja kitambo nini?
Fresh mwanangu yani sana kitambo tena sana yani sana yani.
Kusubiria kitambo sana.
Na wanangu bwana, si amenipigia huyu ndo nikamwambia tukutane huku.
Basi tumefika kitambo hapa.
Kule juu mtaani noma mwanangu yani.
Ah,
Noma vibaya sana.
Noma na nini mwanangu tena?
noma na nini bro?
Mwanangu si yule nani mwana.
Ah.
Mwanamke si mimi nimemtafuta mpaka nimechoka yani.
Da. Ah.
Sasa sijui wewe bosi wangu utanipeleka na rada gani mwanangu eh? Noma manake.
Ah.
Hiyo kali.
Yaani amekosekana kabisa yani.
Nimemsaka nakwambia kila pahali mwanangu yani, lakini noma mita yote mwanangu, eneo lote hilo, lakini mwanangu nimemsaka nimemkosa.
Umemsaka mitaa yote yani yenye unajua wewe hayuko yani.
Alai.
Da, nishakwisha mimi bro. Ah, nishakwisha.
Kwani kwa bosi akuletea noma sana nini?
Ah. Oh. Madam boss ananisumbua sana, yani ananisumbua tena sana. Yaani nakwambia kile nikijaribu kufunga macho hivi, bosi ndo huyo. Yaani at least yani siku hata moja yani anipumzishe nipate hata chembe ya usingizi yani.
Wewe mwanangu noma.
Noma, silali kila siku silali. Ah. Nakwambia yani mpaka mimi mwenyewe nashangaa yani. Yaani naona kama kuchanganyikiwa hivi yani.
Da, sasa tafanyaje wanangu, niambieni nini? Kwani hataki kafara nyingine bosi?
Ah. Safara nyingine kivipi wewe? Bosi anataka ile ile yule mwanamke.
Basi lawama mwanangu yani, hata mimi naona nicheke.
Ah, oh. Mwanangu yani usiseme hivyo yani.
Sikitoto alai yani.
Yaani usiseme hivyo.
Nimemsaka noma yani.
Ah, angalia usiseme hivyo. Angalia acha yani at least yani mimi nakwambia. Yaani nakwambia na nakuomba na nakuahidi.
No.
Yaani ingewezekana yani utume hata kama kuna watu ambao wanamfahamu vizuri na kama una namba zake. Tumragai tumdanganye yani. Mimi niko radhi nitatumia hata pesa.
Kwambia nimechoka vibaya yani wanangu, noma, nimemtafuta kila pahali nimemkosa.
Ah, ukisema umemkosa hapo yani. Ah.
Sasa tegemeo ulikuwa ni wewe, nawe hapo penye umefikia.
Kila pahali nikiulizia naambiwa noma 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 noma.
Tuna usemi. Tegemeo tulikuwa tunakutegemea wewe.
Inabidi tukae tuangalie tutajadili nini ama vipi?
Ah, kujadili kivipi? Hakuna lengine hapo la kujadili zaidi ya hilo. Hata tukajadili, wewe unasema hujui uko wapi wewe mwanamke, na wewe ndio ulimchukua ile siku.
Nimemtafuta vibaya sana mwanangu.
Ile siku wewe ndio ulimchukua. Mimi nilikuwa najua kabisa nishamaliza kazi, lakini wewe ndio ulimchukua ile siku.
Huo ndo tu.
Sasa hiyo anaambia noma hapatikani. Kivipi bro?
Noma mwanangu, noma.
Kivipi? Ama hata kama mimi niage dunia bro.
Sijafikia huko mwanangu, lakini angalia, nitajaribu bado, sijachoka, lakini da noma mwanangu, yani hata nadai kwenda kanisani yani sahii yani nikombee yani ile yani kazi zangu
Yaani usichoke, yani usichoke tena sana. Yaani ningeomba yani ujaribu. Uende kanisani ukapate nini tena? Ah.
Na sasa hapo utakuwa yani
naziona da haziendi wanangu.
Ah, hapo utakuwa sasa, hapo utakuwa umeharibu. Uende kanisani?
Mbona madili mwanangu hayachanganya hivi mwanangu?
Ah, hapo utakuwa umeharibu. At least ungesema kwa mganga. Ah, hapo ningekuunga mkono, lakini kanisani. Oe, hii kazi
kwa sababu hizo
Kwa mganga kabisa.
yenye twafanya tayari, hii kazi yenye twafanya.
mishemishe
Au sio hazimfurahishi Mungu, alafu atakwenda kanisani.
hazifurahishi kabisa.
Mwanangu hata uende kanisani.
Sasa ukienda kanisani, yani ndio tutazidi kumpoteza kabisa huyo mwanamke. Atazidi kulindwa na Mungu kila anapokwenda na utaweza kumuona.
Hapo kwenye kumefikia bro, wewe huwezi kuingia kanisani.
Sasa wewe wataka kwenda kanisani wapi?
Sasa mimi nifanyeje mwanangu?
Kwa mganga? Ungesema kwa mganga.
Mimi nifanyeje yani?
Maliza kutoa watu roho, alafu ndo unataka kuingia kanisani.
Nipeni nini basi mwanangu?
Ungesema kwa mganga hapo ningekuelewa, lakini wewe unasema uenda kanisani.
Nusu.
Kivipi? Kanisani ukapate nini kanisani?
Itabidi kanisani mwanangu.
Utakusaidia na nini?
Ah, kwa Mungu bro, kwa Mungu lazima utafikiria bro mwanzo.
Ah, bro, hapo yani unakoroga, hapo unazingua yani.
Hapo sasa unachemsha.
Ndio kwenye nimefikia mimi mwanangu.
Unachemsha tena unazingua tena sana yani.
Ah, noma noma sana yani.
Ah.
Noma mbaya yani, hadi mimi mwenyewe najisikia yani nimekorogeka mbaya yani. Sasa sijui yani niwaambieje wanangu yani.
Mimi ni wewe, wewe ndio tegemeo, tumekusubiri toka kitambo, alafu unakuletea ishu kama hiyo.
Humu ni mimi kweli na ule Sister Du nakwambia nimemzunguka.
Anakwambia yani sijui nifanye nini saa hii yani. Da.
Ah, itabidi bosi bwana unikatie hata kama ni kitu kidogo, niende nikatafute watu niwakatie na wao mtafute yule mwanamke.
Ah, mimi nakujua eh. Ah, nakujua eh.
Ah, niamini bosi bwana.
Nakujua, mimi nakujua eh. Ah. Hapana, nakujua tayari eh. Wewe ukishapata pesa ukizishika, wapotea warudi kijijini nyumbani kwako huko.
Shabadilika mimi nakwambia.
Ah, hiyo naijua hiyo. Eti nikupe pesa, mimi nikupe pesa tena?
Lakini bosi, wewe angalia hapo, cha muhimu tukiwa na subira. Kama tunaweza muamini wewe, unaweza fanya mambo ukampatia kitu kidogo naye vipi naye
Ah, kumwamini siwezi. Ah, siwezi. Maybe yani kama ni kumpa pesa, niwe hapa hapa na yeye tukienda tukiulizia watu. Kwa sababu lakini eti nimpe huyo aende. Namjua huyo.
Sawa bana, kule
Ona muona vipi huyo?
Na isitoshe
mitaani kwetu na watu wakikuona wewe lazima wanajua kwamba
Ah.
ona hata area ende peke yake huyo, kwa sababu tukienda pamoja yule mwanamke akituona anaweza kutuweka.
wewe dili zako ni.
Ah.
Mimi ni mrasta, si unaniamini bosi, sishindwi na kitu mwanangu.
Sasa kumpa pesa, ukumpa pesa, si ndio? Kumpa pesa saa hiyo sikufichi. Maybe yani nitoe kafara yani yoyote moja, hata kama ni katoto mwanzo. Nikatoe, unajua nikishatoa kafara hata kama ni katoto nipate pesa kidogo, at least nimpe huyu ili tumpate hizo pesa tutumie kumpata ule mwanamke, ile kafara kubwa. Ile ndo kafara kubwa ya mwisho ile. Na hiyo ndo inatakikana na bosi ili mimi nitulie.
Sasa hapo kulingana na venye unaongea wa bosi, inamaanisha huwezi muamini huyo.
Ah, siwezi muamini.
Niamini nini bosi?
Siwezi kumwamini.
Ah, wewe si unajua mimi ndo mrasta, mimi ndo mbamba mwanangu.
Sasa wewe wataka nikupe wataka pesa, si ndio? Wataka nikupe pesa?
Ili nikatafute watu ambao nitafute yule mwanamke, ama unaona itaendaje hiyo?
Sasa sikia. Sikia nikwambie, sikia nikwambie. So nisikiliza vizuri. Nisikilize kwa makini.
Nakusikiza bosi, ngoja mwanzo nichuchumae kabisa nikusikilize.
Nisikilize kwa makini, sawa? Wewe fanya vipi? Wewe si wataka pesa, si ndio? Kesho nataka unilete katoto kamoja. Mtoto yote. Sawa? Wa kivulana.
Mmoja huku huku bari
Mtoto yote mmoja wa kivulana?
wa kivulana.
Ah, mahali popote naweza kukwambia mahali ambapo tutakutana.
Na sawa
Popote, si lazima bahari, lakini katoto kamoja ka kivulana, sawa?
sawa, kiweza mimi nitafanya hiyo.
Lakini asipite miaka 15. Sawa? 15 kuja chini.
Bosi atakuwa ni mdogo sana wa bosi, na mimi si nilikwambia mambo ya watoto.
Mdogo, mtoto mdogo, mvulana, sawa? Sawa.
Lakini haizuru bwana, wewe ndo bosi, nitafanyaje mimi eh?
Mvulana. Niletee huyo mtoto mmoja wa kiume.
Ah, ni sawa. Sasa wewe fanya hivyo, si yule tumemkosa, kwani hatuwezi tafuta hata kama ni yoyote mwingine tukam
Wewe nitafutie mtoto alafu mimi nikupe pesa. Nikishamtoa kafara mtoto mwenye nimekuagiza, nitakupa pesa wewe za kutafuta hata kama ni watu watumie ili kumpata kwa urahisi huyo mwanamke.
Wewe unaweza fanya hivyo na ukampata tayari huyo mwanamke.
Mimi najua hakosi watu wake wa karibu. Na ukiwa na pesa, mbele ya pesa bro hakuna kisichoshindikana bro.
Pesa ndo kila kitu, si nilikwambia mimi pale,
Pesa ndo kila kitu. Sasa wewe fanya hivyo, sawa? Kesho ukipata mtoto mahali popote tuweza kutana, sawa? Mimi nikishamtoa kafara nakupa tayari pesa.
mimi nilipokuwa kule shamba nilikwambiaje bosi? Niachie kideposit nikanyage kanyage na huku na mguni nini, si ndo hivyo?
Ndo nakwambia vipi, sio ataka pesa eh. Sawa, haina shida hiyo. Sawa, hiyo imeisha hiyo. Wewe niletee hicho kitoto cha kivulana, sawa? Nikikitoa kafara tu kwisha. Ushapata pesa bro, na utatumia watu wake wa karibu, akosi watu wake wa karibu. Ama hata unaambia akosa.
Nimemsikia hadi kwao, unajua yule mwanangu.
Ndo nakwambia hakosi watu wake wa karibu. Venye wewe ulimuokoa, hata ukiomba namba yake lazima utapata, na wewe utamdanganya. Waweza kumwambia tupatane mahali fulani. Sasa mkipatana hapo mahali fulani, wewe wamdanganya danganya, mimi nitatokea mimi mahali popote. Yani wewe ukishtua kwamba ni leo bosi nitakuwa naye,
Lakini huko tundako jamaa tunaenda noma, itabidi tuokokeni masela.
Ah, wewe kuokoka nini bro saa hii bro?
Hii kazi tumeianza kitambo nayo, usipanic bro, hapa kwenye imefikia.
Kazi ni ya kitambo sana hii, hadi bosi
Saa hii sisi
Panic.
akadedi nini.
kuacha kazi hatuwezi. Kwa sababu gani? Unajua ni kama maji yashamwagika tayari, hawezi kuzoleka.
Azolei. Lakini sasa unaweza angalia mikakati ukaachana na hayo ukachukua maji mengine.
Kwa hivyo ni hivyo yani. Ah, zi la maji ni yale yale, sawa.
Basi kama zi mwanangu itabidi ni noma hiyo
Maji yakimwagika ni yale yale, sawa. Kama maji ulikuwa umewa nini moto wewe ukiyamwaga huwezi kupata tena maji ya moto mpaka tena uyarudishe kwa moto tena uchukue mengine, lakini yale yatakuwa yashamwagika, hayawezi kuyachukua kuyazoleka.
pamoja.
Sawa, sijui kama unanielewa. Ndio hivyo, maji yakimwagika hayazoleki.
Sasa angalia tutafanya vipi hapa unajua. Hapa itabidi siona namba yangu. Utanivutia mida yoyote, sawa? Ama mimi naweza kukuvutia, sawa? Nikakueleza kuhusu mchongo venye utakuwa umeenda, alafu utamjulisha
Usimind bro, usimind.
utamjulisha boss juu ya nini? Mimi nilikuwa naona ni ngumu sana yani. Ilikuwa inanipa mtihani mgumu sana hii kazi.
Sawa, wewe usijali wewe.
Wallahi.
Mimi nimekuelewa yani, nimekuelewa kabisa. Wewe shida si ni pesa. Wewe nitafute hicho kitoto cha nimekwambia hicho hakishindi.
Shida ni pesa.
Mtoto ukimdanganya hata kama ni biskuti peremende, wewe wamchukua wamleta.
No.
Live wamchukua.
Wamdanganya vizuri wamleta.
Lakini hiyo rada nyinyi mnaionaje hiyo rada? Kwani wewe bosi anakusumbua sana nini mwanangu?
Ah, ananisumbua, ananisumbua tena sana. Acha kunisumbua bro. Kapitia wakati mgumu. Wewe ujue. Nakwambia kama ni mwingine angekuwa shapanic tayari. Kweli, angekuwa shapanic bro. Kama ni mwingine sasa angekuwa amekuwa kichaa. Lakini mimi najikaza. Oh, ananitokea hivi na hanitokei tu kikawaida. Ananitokea kama shetani yani hivi, anawaka macho nini, ananiongelesha. Alafu mara apotee pa.
Anakutisha sasa.
Sasa unaambie bro.
Kwa nyumba hiyo.
Hapo kwenye imefikia anaweza kutuletea mikosi.
Acha kutuletea mikosi. Nyinyi hamna shida nyinyi kwa sababu nyinyi si kama vijakazi wangu. Lakini mi kichwa sasa. Bro, mi kiongozi ndo napata shida sana tena sana, yani napata shida sana tena sana. Ah, mi sina kwambia nyinyi muona utani mwachukulia utani, mwachukulia utani, nawaambia nyinyi mwachukulia utani. Hamjui, yani hamjui yani shida ninapita mimi.
Kama ni hivyo basi ni noma sana mwanangu.
Ah, nakwambia yani ni noma noma noma. Alafu mi nashangaa nyinyi.
Hapo kwenye imefikia hata hatujui tufanye nini.
Ah, si hata hatujui tufanye nini. Wewe vya kufanya nivyo vile nimemwambia huyo. Wewe tafuta mtoto uletee kesho, sawa? Ukimpata tu mtoto, sawa? Nitakuvutia koli mimi. Huyu nitakuwa naye. Si namba yake uko nayo.
Lakini mimi niko wasiwasi sana mwanangu na hilo jambo.
Ukipata mtoto, wewe usijali kuhusu hilo.
Lakini tuve nimemtafuta huyo mwanamke.
Ukipata mtoto mimi nitakupa pesa.
Nimemtafuta sana mwanangu. Nimetumia hadi pesa yangu yote hadi imeniishia kabisa.
Ndo nakwambia vipi, wewe usijali kuhusu hilo. Sawa, usijali kabisa kuhusu hilo, niachie mimi kuhusu hilo, sawa. Kama ni mtoto wewe, sawa. Huyo mtoto utampata vizuri, sawa. Ukimpata mimi utaniambia mahali ambapo tutakutana. Nikifika hapo kwisha, story kwisha. Mimi namtoa kafara hapo hapo on the spot, alafu wewe nikushikishe vibunda story hii.
Wewe
Umesikia? Lakini umenielewa?
nimekuelewa bro, lakini mnamuona huyo?
Eh.
Nini tena?
Unamuona huyo?
Nini tena?
Nani huyo?
Si nimekwambia mwanangu, kwani hamumuoni huyo?
Nini? Hatuoni chochote sisi, hatuoni chochote.
Bro, hamumuoni huyo?
Yupi? Kuna nini hapa bro? Nini hapa?
Kuna nini?
Huyo hamuoni jamaa huyo?
Kuna nini?
Ah, tulia, acha kutuzingua eh.
Ah, we. Acheni zenu jamaa.
Acha mambo zako wewe.
Huyo hamuoni huyo?
Kuna nini hapa bro?
Sisi tushaanza mikono.
Unaona nini hapa? We vipi wewe? We ni kichaa nini?
Kuna nini?
Unaona nini hapa?
Bro, mimi sikichaa bro.
Hatuoni chochote sisi.
Huyu nani bro?
Nini hapa unaona nini hapa?
Hatuoni chochote.
Huu hakuna kitu hapa. Mimi
Ah, usiniambie hakuna kitu bro.
Hatuoni chochote sisi.
Usiniambie hakuna kitu mazee.
naona maji ya bahari tu kule akija hivi. Wewe unaona nini hapa?
Usiniambie hakuna kitu.
Sioni mtu hapa. Kuna mtu hapa?
Nashangaa venye anatuambia huyo hakuna mtu yoyote hapa.
Si mtu huyo. Mbona una red red mimi na white, nyinyi hamuoni nyinyi? Kwani mimi ndo ninaona vibaya nini?
Hakuna mtu hapa. Wewe acha, umeanza kuona mambo yako nini wewe?
Ah, acheni zenu nyinyi we.
Wewe rasta vipi unazingua nini?
Huyu nini we? Hamuoni huyo?
Unaona sasa hapo kwenye amefikia anatuzengua.
Wewe umeanza kuona vitu vyako nini hapa? Wewe kuna mtu hapa? Wewe ukiangalia hivi unaona mtu hapa?
Anatuzengua hapo kwenye amefikia anatuzengua.
Unaona mtu hapa bro, unaona mtu
We jamaa we.
Hakuna mtu yoyote hapo.
hapa.
Hakuna.
Yuko wapi huyo mtu?
Huyu hamuoni huyu anaenda hivyo?
Kuna mtu hapa, kuna mtu gani hapa?
Hakuna mtu yoyote.
Yuko wapi?
Huyo hapo amesimama, huyo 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 huyo.
Si
Watudanganya.
wewe Rasta vipi?
Bro, we acheni zenu bana.
Tena waona vizuri kweli, waona vizuri.
Tingiseni macho vizuri jamaa we. Huyu si mtu huyo hapo.
Hakuna mtu hapa. Hakuna mtu, wewe njoo huku
We
Ah, we tulia tulia.
usiogope. Njoo tupate kuendelea kwa. Umeona mtu gani hapa?
Amepotea amepotea.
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 Wewe acha kuona mambo yako hapa.
We msiniambie mambo hayo jamaa.
Kuna mtu gani hapa? Kuna mtu gani hapa?
Huyo kuna mtu alikuwa hapo mazee.
Kuna mtu hapa. Wewe unatumia akili kweli wewe?
naona hapo kwenye imefikia huyu.
Kuna mtu alikuwa hapo mazee yani.
Kuna mtu pale, kuna mtu pale. Kuna mtu alikuwa
Watuzengua
Nyinyi bana.
amevaa nguo za rangi gani?
Red na white, hamkumuona red na white nyingine na msalaba hivi hapa.
Eti red na white. Ona kichaa.
watudanganya.
Ni sawa jamaa, mniamini lakini dakika mwisho hadi nyinyi mtaokoka wanangu.
Wewe una kichaa wewe Rasta. Wewe Rasta
Na
Hata hadi nyinyi mtaokoka.
naona kama una kichaa.
Ndio maana mimi nikakwambia nini nataka kwenda kanisani.
Wewe uko na kichaa.
Mimi sina kichaa bro, mimi niko fresh sana.
Ama umekula vitu vyako wewe.
Sijakula vitu vyangu.
Sasa umeona mtu hapa, umeona mtu.
Wewe hata kama lakini wewe kulikuwa kuna mtu pale wanangu.
Mbona unazingua mwanangu wewe? Oh, acha kuzingua wewe. Yaani mimi naona kama wewe ni msaliti wewe.
Ndio kama mtume fulani hapo ameshuka nini.
Mtume gani?
Nyinyi hamjamuona?
Wewe mimi hata sikuamini. Wewe mimi hata simuamini tena. Unaona kama ni msaliti wewe.
tumwamini hapo kwenye imefikia
Bro, angalia mambo na usaliti anakujaje mwanangu, mimi nimekuonesha mtu
Kwa sababu hata hiyo kazi zenye nampa, si ndio? Kazi zenye nampa si
haelewi.
hapa.
hafanyi kazi. Eti sasa ana day, tena alikuwa na day deposit ni mtu. Wewe nimekuambia vipi? Kesho hakikisha mtoto unampata wa kumtoa kafara. Usiniletee eti mambo yako, sijui mikosi yako.
Sasa hapo kwenye imefikia mwanangu, mimi
Wewe una nini hapa?
Wanangu.
nakuamini mwanangu, mpaka anamwambia bosi akupatie deposit
Wewe umeona mtu hapo, umeona mtu hapo.
Sawa wanangu, mimi mnaniamini kweli, lakini mna nyinyi hamwezi niamini mimi nikiwaambia pale kulikuwa na mtu.
tumwangalie huyo mtoto. Hatukuamini, hakuna mtu yoyote pale, hakuna
Huyu
Ipo
mtu yoyote.
wewe usije ukawa umekula vyako
siku mwanangu atatokea kwenu mimi.
Watudanganya,
Hatatokea tena nikiwa na nyinyi hapa.
Rasta. Usije ukakuwa umekula vitu
watudanganya.
Mtamuona hadi nyinyi.
vyako Rasta, unaanza kuona manjegeka hapa, sawa?
Ewe, kulikuwa kuna mtu amevaa red na white hapo mwanangu.
Kuna mtu gani? Kuna mtu gani hapa? Wewe ni kichaa eh? Wewe ni kichaa naona.
Mimi sikichaa bro.
Ama umeanza kuona mjegeka.
Mimi sijaanza kuona mambo yangu bro.
Sasa umeona mtu, mbona mimi na huyu hatujaona mtu? Kama
Sijui nyinyi
Hatujaona
mmeona nyi
hamjamuona
mtu yoyote
wawili,
mtu nyinyi.
sisi, hatujaona mtu yoyote pale.
mungeona nyi wawili at least ningesema sawa mimi sioni. Lakini umeona peke yako. Wewe Rasta wewe. Tena uko na akili nzuri kweli.
Hapo kwenye imefikia huu rasta sasa, hatuwezi tukafanya kazi
Bro,
Sasa nakwambia
naye.
nilaumini nyinyi.
seti kufanya kazi na yeye. Hakuna cha kufanya kazi na yeye, kufanya kazi na yeye.
Sasa mbona anatudanganya sisi hapa?
Mimi sijalishi. Huyu lazima nilete. Huyu ndo anapaswa nilete ule mtoto. Sasa lazima afanye kazi na yeye. Na bila sivyo itabidi huyu ndo nitamtoa kafara kwa mikono yangu mwenyewe.
Angalia, kwa hiyo mimi huniamini sasa nakwambia mtu ametokea pale, si ndio?
Usije ukawa kula vitu vyako wewe alafu eti waje hapa una manjegeka pale. Umeona mtu pale?
Hamjaona mtu nyinyi?
Umeona mtu pale, umeona mtu.
Hatujaona mtu yoyote pale sisi.
Una hakika umeona mtu wewe?
Basi bari noma jamaa, tuondokeni.
Tuondokeni tuende wapi? Bado hatujamalizana na wewe.
Ewe.
Mimi nimekwambia nataka kuelewa vipi mtoto nitampata kesho sitampata?
Nimekwambia aje kesho utanipigia simu, sawa?
Hapo kwenye
Na
Tutazungumza na huyu mtoto,
imefikia, wewe
nimekwambia
nitakuletea mtoto, sawa?
mwambie tu, wewe mwambie.
sawa, mtoto mmoja tu.
Mtoto mmoja, umesema miaka mingapi?
Mtoto mmoja 15 kurudi chini.
Lakini mimi nikikuletea mtoto basi sina cha kunitafuta tena mtu.
Yaani asipite basi yani.
Na ukiniandaa mwanangu, sija kaa tena maozaoza
Seti kutafuta mtu.
Sasa hapo kwenye imefikia, uko
mwingine, ama wewe ndio unakuja na
Yaani ni basi,
pamoja na sisi?
maozaoza mwanangu.
ni basi kuhusu yani mambo na pesa.
Oe mwanangu wewe. Mwanangu wewe,
Pesa nakupa
Oe.
uko pamoja na sisi?
Niko pamoja na nyinyi jamani.
unitafutie tena.
Uko pamoja na sisi?
Tuko pamoja, lakini
Wewe umemwelewa?
Mimi naona kama mbeto agombana
mwanambia kwamba
Umemwelewa?
tuelewane.
hamjaona mtu hapa.
Sijaona mtu hapa mimi.
Umemwelewa?
Sijaona mtu hapa. Wewe umeona mtu wewe?
Unaona mtu yoyote?
Jamani.
Wewe tena unaona vizuri kweli? Uko na shida ya macho? Sema kama uko na shida ya macho.
Sina shida ya macho bro, mimi mzima, nimezaliwa mzima, lakini nimeona mtu hapa.
Wewe umeona mtu hapa.
Nimeona mtu amevaa shati nini la red na white, sawa?
Wewe unaona kama uko na akili mbaya.
Hapa msalaba nyuma, msalaba mbele. Nyinyi hamjamuona hapa.
Hatujamuona sisi. Sisi tuko pamoja sisi hapa.
Wewe nimekwambia uko na akili mbaya wewe Rasta.
Wewe kama umemwona peke yako ni wewe umekula vitu vyako.
Sawa, wewe umekula vitu vyako hapo, umeanza kuona mazingongwe hapa, si ndio?
Sawa, kama nimekula vitu vyangu maanza kuona mazingaombwe jamaa, itabidi nitaanza kuoko.
Acha kuokoka. Mimi nimekwambia nilete mtoto nimtoe kafara nikupe pesa uende kutafuta hao watu wake wa karibu, ule mwanamke ambaye natakikana nimtoe kafara.
Sasa hapo kwenye imefikia eleweki.
Mimi sitaki mambo na story nyingi kabisa. Sijui kama unanigeti, umenipata?
Jamaa mimi kama hamniamini niacheni jamaa, mimi naenda.
Eh? Unanigeti wewe?
Sawa.
Nadhani umenipata. Sawa. Wewe sema unaenda tu, lakini nadhani umenigeti. Sawa?
Chonjo.
Ni hivyo. Kama umenigeti wewe nenda, lakini ni hivyo. Sawa?
Sawa. Oh mwanangu.
Ni hivyo. Mwacha aende.
Sasa kama eleweki stori zake, tupange misheni zetu sisi bwana.
Sawa, haina shida.
Mind mwanangu.
Sawa. Wewe tutakutana tu, sawa?